Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu, wapenzi wangu, insha Allah leo tunamalizia sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadha alhabibu ya muhib, darsi 22. Tuliona vipi darsi ilifika, vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katoka yeye na rafiki yake Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq na wanifika Almadina Almunawwara, na walikuwa wanivaa nguo zote nyeupe. Walivyofika Madina Almunawwara ilikuwa isha time ya baada ya salati dhuhur. Nilikwambieni walikuwa watu wa Madina wanakaa kuanzia baada salati alfajr mpaka dhuhuri, kisha wanaenda kusali, wakisali ya dhuhur wanarudi nyumba zao. Lakini alikuwa yuko mwanaume mmoja Myahudi alikuwa kasimama juu ya qal'a zao, nyumba zao, yani Wayahudi wanapenda kukaa katika qal'a, na akawa anapiga makelele huko anawaambia ya bani Qila, ya bani Qaila, hadha jaddukum. Kakwambia wao Al-Aus na Al-Khazraj, kabila hizi mbili walikuwa wanitokea kwa bibi mmoja, bibi yao walikuwa wanaitwa Qaila, na Wayahudi walikuwa wanafanya kama istihza kuambia kwa jina za ya bibi yao. Na akamwambia ya bani Qaila, ya bani Qaila, anapiga makelele, hadha jaddukum, hadha jaddukum, yani bahati yenu ni kuja, furaha yenu ni kuja, riziki yenu ni kuja. Na kweli hajadanganya, bahati yao, riziki yao, nasibi yao inifika. Ikaenda habari katika Almadina Almunawwara, wakatoka watoto wadogo na wanaume na wanawake kufurahi, wote wanakimbia waende kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laannu waliamini na wao hawajamuona, waniamin kwa mkono ya Sayyidina Mus'ab ibn Umair nilikwambieni, na wao hawajamuona, wakawa furaha initoka. Na Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mkubwa kwa Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq kwa miaka miwili, na watu wa Madina walikuwa hamjui nani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawajui sura yake, hawajui vipi, na wao wote wawili wanivaa nguo nyeupe nakwambia. Fa ikaja jua kali, manake time ya dhuhuri. Fa Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq akachukua nguo yake akamkinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ahli al-Madina wote wakajua kama huyu ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wote wakaanza wanifurahi, wanampokea kwa furaha sana, na wote wanaita ya Muhammad, ya Rasulallah. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaingia Almadina, na wao wanawake, wanaume, watoto, inapigwa def na nashid ya talaa albadru alaina. Wakafurahi sana watu wa Madina wote, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafurahi, na alikuwa kwa furaha yake, yani vipi kashangaa wawa watu waniamin bila wanimuona, na vipi kakaa Makka miaka 13 na wanamkataa, wanamsema, wanamtukana, wanafanya istihza, wanamfukuza katika siku ya Taif, vipi kaumia vipi, na hawa watu waniamin bila kumuona. Kafurahi sana. Yani Allah subhanahu wa ta'ala kamletea neema kubwa ahli Madina, wanislimu na wakafurahi. Akashuka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Pahali inaitwa Diyar Amr ibn Auf. Hii diyar alan ndio pahali ya Quba, Masjid Quba. Mnaona vipi wale watu walioenda Madina Munawwara, na hii iko kidogo pembeni ya Madina Munawwara, lakini taban sasa hivi inaingia yote ndani ya Madina Munawwara. Akajenga pale msikiti Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, msikiti kwa tin na yani kwa upesi kwa zile siku alizikaa, na akawa wanasali yeye na wanifurahi ahli Madina. Mara kwanza wanasali na Imam Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuwa kabla wanasali na alikuwa mtu wa kwanza aliwasali nao salati aljumaa fi Madina Munawwara kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajakuja, alikuwa Sayyidina Asad ibn Zurara. Wakafurahi, subhanallah, unijengwa msikiti ndio Masjid Quba alan, pahali ya Masjid Quba, na Allah subhanahu wa ta'ala kautaja katika Al-Qur'an Al-Karim, la masjidu ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqu an taquma fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatahharu wallahu yuhibbu almutahhirin. Mpaka leo ukienda Masjid Quba utaona hii aya imewekwa pale katika mlango wake. Rasul saa sallam kakaa katika dar pahali hiyo Diyar Amr ibn Auf يوم الاثنين, siku ya Jumatatu na Jumanne na Jumatano na Alhamis, na siku ya Ijumaa akaondoka ndo akaenda katikati ya Madina Munawwara. Katika hizi siku tano initokea vitu nataka kukuhadisieni. Kitu cha kwanza, Saida Safia bintu Huyay ibn al-Akhtab ndo baadaye atakuwa mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Saida Safia katika hii time anahadisia, anasema yeye alikuwa mdogo alivyokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaja ammi yake anaitwa Abu Yasir kwa babake Huyay ibn al-Akhtab, na wao ndo wakubwa wa Yahud, walikuwa ndo wao sayyid na wakubwa wa Yahud. Ammi yake Abu Yasir kaenda, alivyosikia kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaja, akaenda akaonana naye amuone, na fi'lan alivyomuona akaja akakutanisha Wayahud wote na babake Saida Safia. Na hii Saida Safia ndo anahadisia, anasema ammi yake akamwambia, wallahi innakum lata'lamuna annahu zamanu nabii, yani nyinyi mnajua sasa hivi zaman ya nabii atatoka, wata'lamuna alamatuh, yani mnajua alama zake kwa sababu inaandikwa katika Taurat. Anaambia faatiuni wasma'u lah, nisikieni maneno yangu na msikilizeni na aminu. Wayahudi wakanyamaza, wajasema kitu. Huyay ibn al-Akhtab babake Saida Safia ndo katika wakubwa wa Yahudi akasema, ngojeni kidogo, msifanye haraka, mimi nitaenda kutizama habari nini. Akaenda akamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akarudi akakutana bas na ammi yake, yani na ndugu yake. Na Saida Safia anasema mimi niko pale. Anamuuliza ahuwa huwa, yani yeye? Akasema yeye. Anamwambia ndugu yake, akamwambia hivi, una hakika kama yeye? Akasema yeye, na hakika ndo yeye, yani yeye nabii. Akamwambia madha azamt, sasa tutafanya nini? Akasema azamtu ala adawatihi abada dahr, a'udhu billah. Anasema nitafanya uadui na yeye maisha yangu. Ya Latif, a'udhu billah. Anajua kama yeye nabii, anajua kama huyu ndo nabii, lakini kasema nitakuwa na uadui naye mpaka maisha yangu. Subhanallah. Kaka yake Abu Yasir anajua kama vipi hatari mtu anafanya uadui kwa nabii, itakuwa hatari kwake sana. Akamwambia yabna ummi atini fi hadhi, yani mtoto wa mamangu nisikilize katika hii, thumma asini abada dar, kisha baadaye hautaki kunisikiliza usinisikilize, lakini katika hii nisikilize, bora tuamin. Akasema Huyay ibn al-Akhtab, la wallahi la utiuk, sikusikilizi. Subhanallah, shetani vipi kastahwidh alayhi, na Wayahudi wote wakamsikiliza na hawajaamin wote, hata kakake. Subhanallah, wakafata kama yeye alivyosema wadui na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam toka kafika Madina. Kwa nini wanifanya hivi? Kwa sababu wao walikuwa wanataraji huyu nabii awe katika Bani Israil, katika wao Wayahudi, so awe katika Warabu. Ndio hivi wakasema tutafanya wadui nao, a'udhu billah. Lakini Saida Safia anasema hapa Islam ikaingia katika moyo wangu, na yeye lakini alikuwa mdogo, la haula laha wala quwa. Baadaye tutaona vipi ataslim na vipi ataolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndo litokea.
Kisha Rasul saa sallam kabaki katika Quba, katoka kaja Sayyidina Ali bin Abi Talib kutoka Makka al-Mukarrama. Sayyidina Ali bin Abi Talib alibaki fi Makka muda ya siku 3, akaanza kurudisha zile amana na vitu za watu. Mtume saa sallam kamwambia zirudishe, akakaa siku 3. Baada ya siku 3 akatoka. Katika hizi siku 3 alikuwa Mtume saa sallam yuko katika ghari Thawr. Alivyofika kafika ye Mtume saa sallam kafika tarehe 12 Rabi' al-Awwal, Sayyidina Ali bin Abi Talib kafika tarehe 15 Rabi' al-Awwal, yani baada ya siku 3 kwa kufika Mtume saa sallam. Subhanallah, kisha akaja rajul adhim, mwanaume min udhamai almuslimin, Sayyidina Suhaib ar-Rumi. Sayyidina Suhaib ar-Rumi alikuwa yeye kutoka Roman kaja, alikuja akashikwa, kisha akauzwa kama abd, alivyouzwa kama abd, baadaye kisha akawa hur, akawa anafanya kazi Makka, na biashara yake, ana pesa zake, akaamini, akaslimu. Alivyoslimu kutoka Makka, Quraish wakatoka wakawambia, ulikuja sulukan, ataitana sulukan haqiran la mala lak, ulikuja we hauna kitu hapa, sasa una pesa na nini unataka kutoka nao, hatukuachi utoke. Sayyidina Suhaib akamwambia, mimi ninayo mishale 40 na nyinyi mnajua vipi yeye alikuwa hodari kwa kupiga mshale, hamtaweza kunikataza, wa ila hizi mishale 40 nitasitia katika wanaume 40 kwenu na nitagombana na nyinyi, ya mimi ya nyinyi, mmoja wetu atakufa huku na huku. Akamwambia, basi mimi na pesa zangu nazificha Makka, nenda kazichukueni pesa zangu, mtaniacha pesa za biashara yake zote. Wakawambia basi tutakuacha, lakini walimshika. Wakaenda wakaona ile pahali aliwatajia, wakakuta zile pesa za biashara na biashara yake yote, wakazichukua wakamwachia. Akatoka bila mali, bila kitu chochote, hana chochote, katoka kwa nafsi yake yote, kwa sababu mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mapenzi ya dini Allah na mapenzi ya Islam. Subhanallah, akafika al-Madina Munawwara tarehe baada ya Sayyidina Ali tarehe 16 Rabi' al-Awwal. Rasul sallallahu alaihi wasallam alivyomuona akampokea Sayyidina Suhaib akamwambia, rabiha al-bay'u Aba Yahya, rabiha al-bay'u Aba Yahya. Aba Yahya ndo Sayyidina Suhaib. Rabiha al-bay' yani biashara yako ndo hii inizidi na ina baraka biashara yako uliifanya na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndo biashara inifuz. Hii biashara ndo utaipata zaidi na zaidi hii biashara, kwa sababu niwache biashara yako na pesa zako zote. Fa Sayyidina Suhaib akashangaa akamwambia, ya Rasulullah, ma sabaqani ilaika ahad, yani hamna mtu anajua hii story illa wewe. Fa Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia kama alwahi ni shuka, akamwadisia vipi kahajir akawacha kila kitu akatoka kwa nafsi yake kwa sababu ya Allah na Rasulu. Subhanallah. Hii tumuone vipi Sayyidina Suhaib Rumi pahali pake katika Islam. Kisha katika hii time Sayyidina Ali bin Abi Talib alishuka pia naye katika diyar Bani Amr ibn Auf, hiyo hiyo pahali katika Quba. Akashuka kwa nyumba ya mwanamke, labda akakodisha au yule mwanamke yani mwenyewe kawambia kawapa chumba. Akawa kakaa pale katika ile nyumba, akawa anashangaa usiku yule mwanamke anakuja mwanaume, na yeye huyo mwanaume anamjua katika masahaba, anaitwa Suhail ibn Auf. Na yule mwanamke alikuwa hana mume na anampa kitu kila siku hivi. Sasa Sayyidina Ali akahisi vibaya, yani huyu mwanamke anaishi peke yake na mwanaume anakuja usiku, yani sio vizuri. Angalieni vipi wanavyoogopa kwa jina zao, wanaogopa kwa sharaf zao. Na akamuuliza akamwambia, ya matallahi, sio vizuri. Akamwambia huyu Suhail ibn Auf, akamwambia namjua mimi, gazni Suhail ibn Hanif anaitwa Suhail ibn Hanif. Akasema mimi namjua Suhail ibn Hanif. Akamwambia hivi, huyu anakuja anachukua masanamu yale watu hawajaamin usiku, anayaiba, yalikuwa katika mbao, anayaleta na yawasha mimi moto kwa kupika na yani kupata joto. Fa Sayyidina Ali bin Abi Talib akasema abadan, sijaisahau vipi Suhail ibn Hanif anavyofanya hii, kwa sababu anataka watu wote waingie katika Islam. Hii haditha subhanallah inaonyesha vipi wao walikuwa wanataka watu wote wa Madina wawe waingie katika Islam. Kisha ikatokea kitu kikubwa.
Islam ya Sayyidina Salman al-Farisi. Salman al-Farisi katika qissa ajiba, subhanallah. Sayyidina Salman al-Farisi yeye kutoka Iran asli yake, na katika pahali inaitwa Asbahan. Na hii Asbahan ilikuwa kuna kijiji kidogo kinaitwa Jai, na babake alikuwa ndo yeye Daihaqan. Daihaqan yeye ndo alikuwa mkubwa wale wa Majus. Majus wale watu wanaabudu moto, fa babake alikuwa ndo mkubwa wao, na alikuwa yeye masul awashe moto, yani kwa sababu ule moto wao wanaona ndo auzu billah ndo Mungu wao, fa lazima ule moto uwe unawaka na usizimike. Fakawa yeye anamsaidia babake, na babake alikuwa anampenda sana sana Sayyidina Salman, na alikuwa anamwogopia sana mpaka alikuwa hamwachia atoke sana, yani daima alikuwa anamfungia. Na subhanallah, siku moja babake anayo bustani na mazraa nje ya kijiji, akawa yeye babake mashughuli katika pale, akamtuma Sayyidina Salman aende katika ile mazraa, lakini akamwambia usichelewe, akampa mausia kwa sababu vipi alikuwa anampenda na anamwogopea. Sayyidina Salman akaenda katika njiani, akapitia katika kanisa, na hii kanisa walikuwa wanaswali, wana sauti nzuri, wanaomba dua. Akasema hii nzuri kushinda dini yangu, hii dini naabudu mimi moto. Akaingia ndani ya kanisa, akawaona wale watu vipi wanaswali, akapendezewa, akaanza kuwauliza, akamwambia mimi nataka kujua dini yenu, nataka kuingia, nyinyi kutoka wapi? Wakamwambia sisi kutoka Sham. Akakaa nao mpaka usiku. Usiku akarudi kwa babake. Babake alikuwa kahamake, anamtafuta, ana wasiwasi kwa sababu ana vipi anampenda. Akamhadisia babake, nitokea hivi napitia katika kanisa. Akamwambia mimi dini yao bora kushinda dini yetu, sisi tunaabudu moto na hawa wanaabudu yani Allah. Fa babake akaanza kumwogopea, akahamaki, akamfunga na minyororo, akamfungia ndani ya nyumbani. Basi lakini yeye akapeleka kama kibarua kwa wale watu wa kanisa, akamwambia kama kuna yani kafila inaondoka inakuja kutoka Sham kisha itarudi, niambieni. Na kweli ikaja kafila inafanya biashara kutoka Sham, ikakaa muda, ikataka kurudi, wakampelekea wakamwambia tara hii kafila inaanza kurudi. Akaweza yeye kufungua ile minyororo, akatoka, akakimbia, akaenda na ile kafila. Katika ndani ya ile kafila na wao wanaenda. Subhanallah, story ya Sayyidina Salman jamani, ajabu. Yani vipi katoka kutoka Iran mpaka akaenda shamali ya Iraq, mpaka akaenda Sham, kisha akaishia Almadina Munawwara. Yote kwa sababu kutafuta haki na imani. Katika ile kafila akaanza kuwauliza nani mtu alim na na dini. Wakamwambia yuko mwanaume mkubwa wa Kristo. Akafika yeye pale, akaambia mimi nakuja kutoka Faris na napenda dini yenu ya Kristo na nataka kuingia, na pia nitakuwa chini yako mfanya kazi, yani khadim wako. Akaingia katika dini ya Kristo, akakaa na naye anamhudumu huyo mkubwa wa yani kama albaba wa Kristo. Baada ya muda akashangaa Sayyidina Salman akamuona huyu mtu mwanaume muongo mkubwa anachukua pesa za watu yani kama sadaka na kushana, kisha anazichukua kwa nafsi yake anazificha kwake kwa sababu anataka kuzitumia kwa nafsi yake, hawasaidii watu wala hafanyi mambo ya kheri. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa kathiran min al-ahbari waruhbani la yakuluna amwala an-nasi bil-batil. Wako watu yani katika hawa wa Kristo wa fasik, subhanallah. Baada ya muda akafariki yule mkubwa wao. Alivyofariki wale watu wakakasirika, wakahuzunu. Sayyidina Salman akasema msikasirike wala msihuzunu, huyu muongo mkubwa, huyu fasik alikuwa anachukua pesa zenu anazificha kwa nafsi yake. Wakahamaki, wakamwambia vipi unaweza kumsema mtu wetu hivi? Akamwambia nazo. Akatoa 7 jarari, yani kama mitungi 7 zinijaa zote dhahabu na fedha na pesa zao. Walivyoona vile wakajua kama yule mwanaume alikuwa anawadanganya, wakasema hatumziki, wakamweka katika msalaba, wakaanza kumpiga na mawe. Subhanallah. Angalieni vipi maisha yako, usiuze dini yako, usiuze haki, usiuze chochote kwa sababu ya dunia, usiuze dini yako kwa sababu ya watu, usiuze dini yako kwa sababu ya pesa au ya kujionyesha au sifa. Usiuze dini yako kabisa. Baada hivi wao wakachagua mwanaume. Anasema Sayyidina Salman, sijaona mtu saleh hajasali raka tano, yani sio Muislamu, yani Mkristo kama huyu. Alikuwa saleh sana, saleh, anapenda Allah subhanahu wa ta'ala, anaomba Allah subhanahu wa ta'ala, anasali sana. Na subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala pia kawasifu wale Wakristo wengine wako sawa sawa, dhalika minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun. Wako wale ruhban, wale wakubwa, walikuwa wengine wanaabudu Allah na hawana kibr. Pamoja wao walikuwa ndo huyu. Anasema akakaa na mie na mimi na makhdumu, na yeye mtu mzuri sana na anapenda dini na anapenda ibada. Anasema baada muda hivi akaugua, mauti ikakaribia, akaanza kumwambia mimi nakushukuru, uniniangalia, uninifundisha mambo mengi, lakini nataka ukifariki nijue niende kwa nani. Akamwambia nenda kwa mtu alim yuko shamal al-Iraq, pahali al-Musil iko shamal al-Iraq. Na kweli alivyofariki akaenda kwa huyo mwanaume shamal al-Iraq, na alikuwa mwanaume pia salihin na mtu wa kheri wa Kristo. Akakaa kwake, alivyofariki kabla hajafariki hivyo hivyo akamuuliza niende kwa nani? Akamwambia nenda kwa mwanaume salih yuko Nasaibin. Alivyoenda kule hivyo hivyo akakaa naye, akakaa akamhudumu hivyo hivyo, akamjia kabla akafariki, akamwambia niende kwa nani? Akamwambia nenda kwa mwanaume yuko Laamuria. Akaenda kule Laamuria akakaa, baada ya muda akafanya kazi pia huko, anamhudumu huyo yani mwanaume huyo Saleh, na akapata ng'ombe, akapata pia ghanama, na akakaa yani kwake. Baada ya muda ikamjia pia akataka kufariki. Kabla hajafariki akamuuliza, akamwambia ninataka nijulishe kwa mtu ana ilmu na dini. Akamwambia time ya sasa kuna watu wana ilmu lakini hawana dini, na kuna watu wana dini lakini hawana ilmu. Lakini kuna sasa hivi sisi zamani ya nabii, kuna nabii atatoka, na huyu nabii yuko katika dini ya Ibrahim alayhi salam. Alama zake atatoka katika ardhi ya Warabu, na atatoka katika ile ardhi ya Warabu ataenda pahali, atahajir ile pahali inayo harratain. Nini maana harratain? Harratain manake pahali ina mawe mengi rangi ya nyeusi, ndio inaitwa harratain. Na zile mawe zinakuwa sana yani zinaumiza, hauwezi kuzikanyaga yani. Fa hiyo harratain. Na subhanallah, Almadina Munawwara mpaka leo kama unifika Almadina Munawwara iko harratain, na hata ukiwa katika ndege unaziona mawe mengi meusi katika Almadina Munawwara, na zile mawe hauwezi kutembea juu yake. Subhanallah. Akamwambia pia ina minazi mengi hiyo pahali, juu yake alama ya huyu nabii utamjua vipi? Ana hali sadaka, ukimpa sadaka haili, lakini ukimpa zawadi anakula. Na katika mgongo wake, katfi yake, anayo khatam nubuwa. Mnakumbuka nikwambia ni khatam nubuwa, ile alama tono nyeusi ina kama ina nywele, ile ndio khatam nubuwa. Fa subhanallah, baada ya muda alipofariki huyo sayyid wake, ikaja kafila imetoka katika nchi za Kiarabu imekuja Sham, na hawa watu katika Bani Kalb. Sayyidina Salman akaonana nao akamwambia mimi nataka kwenda nchi za Kiarabu. Akamwambia utatupa nini? Akamwambia mimi nitakupeni huyu ng'ombe na nitakupeni huyu ghanamu wangu, mbuzi wangu, lakini mnifikisheni. Subhanallah, angalieni, anatoa kila kitu, mali yake na nini yote kwa sababu ajue haki. Subhanallah, akatoka nao njiani, wakamfunga, wakachukua mali zake na ng'ombe wake na mbuzi wake, na wakamuuza katika pahali inaitwa Wadi al-Qura, iko Shamal. Walivyomuuza, wanimuuza abd kwa mmoja Myahudi, akawa anahudumu kwa huyu sayyid wake. Siku moja akaja mtoto wa ammi yake, kaja kutoka Almadina Munawwara. Huyu sayyid wake akamuuza Sayyidina Salman kwa huyu mwanaume huyu kutoka Almadina. Alivyochukua Mchukua akafika Almadina Munawwara, akaona Alharratain, ile pahali na mawe meusi, akasema ndo hii ardhi, na akaona minazi mingi, akasema basi Allah subhanahu wa ta'ala kantakia kheri, yote ilitokea stori yangu kwa sababu nifike hii pahali. Akakaa na ngoja asikie kama kaja nabii, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini yule sayyid wake alikuwa mbaya, anamfanyisha kazi sana, anamwacha na shughuli shughuli sana, hawezi yani ana hasikii habari yoyote yote, yuko katika kazi. Siku moja aka yuko na yeye juu ya mnazi anafanya kazi yake, na sayyid wake yuko chini ya mnazi. Akaja mtoto wa ammi yake anamwambia hivi, ya fulan ya fulan. Akamwambia naam. Akamwambia qatala Allah Bani Qila. Bani Qila ndo al-Aus na al-Khazraj. Anasema Mungu asiwape wapate hasara, Allah subhanahu wa ta'ala wape hasara, inshallah wafe hawa Bani Qila, yani al-Aus na al-Khazraj. Akamuuliza kwa nini? Akamwambia kaja mwanaume kutoka Makka, wanasema kama yeye nabii. Sayyidina Salman anasema nilikuwa juu ya mnazi kidogo nidondoke, mimi nangoja hii habari toka zamani nionane na nabii, sasa hivi habari inajia chini ya mti. Asema nikashuka haraka nikamuuliza habari gani, niambie habari vizuri. Anasema sayyid wake akampiga kibao mpaka inauma kama nini. Akamwambia wewe unataka nini kwa hii habari, yani wewe unataka nini na sisi tunazungumza mazungumzo yetu? Akamwambia basi tu nilikuwa nataka kuuliza yani kitu. Akamwambia hamna kuuliza, nenda katika kazi yake. Akaenda yeye katika kazi yake, lakini kashajua kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafika. Anasema akachukua tende, alivyochukua zile tende akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaonana naye, akamwambia naona wewe rajul salih, wewe mwanaume salih, na mimi nazileta hizi tende na hizi tende sadaka, kula wewe na rafiki zako. Akamwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajala, kawaita rafiki zake akawapa, yeye hajala kwa sababu ile sadaka, yeye hali sadaka. Baada ya siku mbili hivi muda akaenda akachukua chakula akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia mimi nakuona ujala ile time ile, na leo nakuletea zawadi hichi chakula. Akamwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kala yeye na rafiki zake zile za ile alivyosema zawadi. Sasa ile alama ya tatu ile nini khatam nubuwa, ile alama iko mgongoni, tono nyeusi, nakwambia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akakaa vipi ataijua, vipi ataijua. Siku moja akasikia kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamzika mmoja kafariki katika rafiki zake. Sasa siku hiyo alikuwa anamzika, alikuwa kavaa izar kama tunasema msaruni na rida, kama vile mahujaji wanaenda yani. Fa yeye akawa anafuatilia aone nyuma ya mgongo, na Mtume kahisi. Subhanallah, Rasul sallallahu alaihi wasallam vipi alikuwa na akili, ana fitna, ana hikma, akajua huyu mtu anataka kuona katika mgongo wangu. Akafungua mgongo wake kuona Sayyidina Salman al-Farisi ile tono, akairukia, akaanza kuibusu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kashangaa na rafiki zake wanishangaa. Subhanallah, wakamuuliza, akaanza kuhadisia vipi katoka kutoka Faris na vipi mpaka kafika Almadina Munawwara, vipi kauzwa, vipi yote kwa sababu kutafuta haki na imani na dini. Sayyidina Salman al-Farisi akaslimu, akasema ashhadu anna la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Subhanallah, qissa ajiba jamani, kwa kutafuta haq na kutafuta ilm na kutafuta iman. Sasa hivi unaweza kumpa mtu nasiha na kwambia mimi na mamangu na babangu na familia yetu wanafanya hivi, maana ghalat ile kitu, lakini hataki yeye kujua ile haq. Wanafata, usiwe unafata, tafuta wewe, fungua, soma, sikiliza mawaidha, tafuta dini yako, ijue dini yako sawa sawa, usiwe unafuatilia kitu labda sio sawa. Ilmu lazima uitafutie. Ona vipi Sayyidina Salman kapata tabu vipi kwa sababu kutafuta haq, kutafuta nur. Usiwache moyo wako ujae bila jahl na akili yako. Tafuta ilmu daiman, ujifundishe daiman, hata usiseme la umri wala nini, daiman jifundishe, usikubali we unafata bas. Angalieni vipi Sayyidina Salman. Almuhim, baada ya muda Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia katib. Nini maana katib? Yani jiandikishe, muombe yani sayyid wako, muulize anataka pesa ngapi akuache huru. Hii Islam inifanya kwa sababu iwache wale maabid wawe huru, wape freedom yao. Inaitwa almukataba.
Fa Sayyidina Salman akaenda kwa yule mkubwa wa Sayyid wake akamuuliza, unataka ngapi kwa sababu niwache hur? Sayyid wake akapata tamaa, akamwambia nataka minazi 300 zishaota na juu yake nataka uqiya min fidda, yani kama bakuli imejaa fidda. Subhanallah, minazi 300 na uqiya min fidda nyingi sana. Ikampita Badr, ikampita Uhud. Subhanallah, mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia rafiki zake, msaidieni Salman. Na kweli akamuuliza Salman, tafuta ardhi tuanze Salman al-Farisi akatafuta ardhi, wakawa masahaba, huyu analeta minazi 30 na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaziotesha kwa mikono yake, anaziweka inaota. Sayyidina Salman anasema wallahi hazijakufa wala mnazi zile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaziweka kwa mikono yake. Mpaka muda zikawa ziko tayari minazi 300. Kisha baada ya muda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikamjia zawadi kama yai kwa dhahabu. Akamwambia Sayyidina Salman, nende kaipime ione itafika hiyo bakuli ya fidha. Subhanallah, ikafika na zaidi. Akaenda kwa Sayyid wake akampa ile minazi 300 na akampa ile fidha, uqiya min fidda. Subhanallah, akawa ana freedom yake Sayyidina Salman al-Farisi. Angalieni vipi Sayyidina Salman al-Farisi anatafuta hakika kutoka Iran, yani akafika mpaka al-Madina al-Munawwara katika story kutafuta haq. La hajazaliwa Muislam, la hani. Tafuteni kwa hakika, kuweni kama Sayyidina Salman, tizameni, tafuteni ilm, jifundisheni dini yenu jamani. Bado Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema nini kuhusu Sayyidina Salman? Anasema Salman min ahli baiti, yani Salman katika family yangu, min ahli baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na yeye alikuwa Faris min Iran. Tutasimama hapa, tutaona wiki inakuja insha Allah vipi nitatokea vitu gani katika Al-Madina Al-Munawwara. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Allahumma salli wa sallim wa barik kama tuhibbu an yusalla alayhi wa kama yanbaghi an yusalla alayhi wa kama amarta an yusalla alayhi. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi salatan tunajjina min jami'i al-ahwali wal afat wa taqdi lana jami'a al-hajat wa tutahhiruna min jami'i as-sayyi'at wa tarfa'na biha a'la ad-darajat wa tahullu biha al-'uqad wa tanfariju biha al-kurab wa tuqda biha al-hawa'ij wa nanalu biha ar-ragha'ib wa husna al-khawatim. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.